Wale wapiganaji kupangwa safu, wengine wakawa mbele, wakawa na mikuki ile midogo midogo, na wengine wakawa nyuma yao, wakawa na mikuki ile mirefu na panga. Mpaka Qur'ani ikasifu wasfu, ikasema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Hii ibtakarahu an-nabii lam yakun ma'hudan fi Makkah kabla dhalika, kabla ya hapo haikuwa ikijulikana system hii ya mapigano, Mtume aliyeianzisha. Wakati anapanga watu safu, alikuwa na ujiti wa mkuki ule ambao hauna kile chembe chake kule mwisho, ulikuwa butu, imekuwa kama kipande cha mswaki tu. Alikuwa ndicho anachokitumia Mtume kuwapangisha watu safu, yani kuzieka safu. Anayetoka kidogo nje ya mstari anamrudisha na kipande kile. Sasa alifika pahala akamwashiria kwa kumchoma katika tumbo lake sahaba anaitwa Sawad ibn Ghaziya, akamwambia istaqim ya Sawad. Alikuwa na tumbo limetoka nje ya safu. Sasa akalirudisha kwa mswaki yule, akamwambia kaa sawa ewe Sawad. Sawad akaruka, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasulullah. Waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adl, Mwenyezi Mungu amekuleta duniani kufanya uadilifu na haki. Fastaqid minni, naomba nichukue kisasi cha ulivyoniumiza nami nikuumize. Watu wanashtuka, wanashangaa, una nini wewe Sawadi? Watu wako mbele ya vita, umeguswa kidogo unasema umeumia tena, alafu anayapamba maneno yake kwamba kama wewe umekuja kwa uadilifu na haki, basi niache nichukue kisasi cha ulivyoniumiza ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya Sawadi, chukua, lipiza kisasi. Akamwambia Rasulullah, ulivyonichoma mswaki huo au ujiti huo, tumbo langu lilikuwa wazi. Sasa na mimi nataka tumbo lako liwe wazi hivyo hivyo, nipate kuchukua kisasi kama ilivyokuwa. Ulama usiyar wanasema fakashafa rasulu batnahu, na hapa walichukua baadhi ya ulama ulfiqhi kwamba kumbe tumbo sio aura. Ingelikuwa aura Mtume asingefungua tumbo lake. Ala kulli hal, katika sira unapata kusoma pia fiqhi. Akakashifu batni tumbo lake Mtume. Sawad badala ya kulichoma tumbo la Mtume anasema fa aqbala ala batni alhabibi yuqabbiluhu, akawa analibusubusu tumbo la Mtume Muhammad. Mtume akamuuliza, malladhi hamalaka ala hadha, kwa nini unafanya hivi? Asema, ya Rasulullah, laqad balagha al-amru kama tara, mambo ndo haya unayoyaona. Muda mchache ujao, saufa taskutu al-alsinatu wa tantiqu al-asinnatu ala riqabi nnas, muda mchache ujao ndimi zitanyamaza zianze kuongea panga juu ya shingo za watu. Mi huenda nikafa leo. Sasa nimeona kabla sijafa, an yakuna akhiru al-ahdi an yamassa jildi jildaka ya Rasulullah, nimeona siku yangu ya mwisho, saa yangu ya mwisho, angalau mwili wangu uguse mwili wa Mtume. Nikifa mwili wangu niliugusa, uliugusa mwili wa Mtume, niondoke ulimwenguni na kitendo hicho cha kwamba massa jildi jilda Rasulillah. Sasa kushikwa na Mtume sio bure bure. Kushikwa na Mtume sio jambo tu hivi. Sasa ndio nini? Ndio nini kakukamata? Kuna mambo wenyewe masahaba walikuwa mpaka ujanja wa kutaka kuingia kumshika Mtume, amwambie Mtume umeniumiza, ili apate chance na fursa ya kuushika mwili wa Mtume. Abu Huraira anasema fa akhadha ar-rasulu biyadi, Mtume akanikamata mkono, alafu tukatembea kidogo, waadda khamsan, akahesabu mambo matano. Hayo mambo matano sasa ndio ujumbe katika khutba yetu ya Juma tunaopaswa leo kuondoka nao. Mtume akasema ittaqil maharima. Hadithi imesimuliwa na Imam At-Tirmidhi, akasema ittaqil maharima takun a'bada nnas. Nambari moja, ittaqil maharima takun a'bada nnas.
Kama unataka kuwa mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kuliko wote, yaani unataka ile grafi yako ya ibada ipande. Na hili swali huwa wanauliza watu wengi waliokuwa na morali wa kufanya ibada, nifanye nini mimi mpaka niwe top katika wale ubad? Mtume anakujibia swala lako, ittaqil maharima takun a'bada nnas, yaepuke yaliyoharamishwa, jiepushe na yaliyoharamishwa, utakuwa mwenye kufanya ibada mkubwa uliyewapita watu. A'bada nnas, ismu tafdhil hii ya kwamba wewe uko top of the list. Ukitaka kufikia huko, ittaqil maharim, maasi na madhambi yaliyoharamishwa, ebu jikinge, jiepushe nayo, hususan dhambi letu tulilolizungumza katika khutba iliyopita, ambalo wengi tunalizembea, tunaliona dogo, la kusema sema watu na kuteta teta watu na kusengenya watu na kuchukua maneno ya huku kapeleka kule. Unawezekana Muislamu akawa khamsu salawat, lakini ili akaliona wala si lolote, akawa anasengenya ndani ya msikiti, ikawa ni imam hasa, ikawa ni talibul ilm, ikawa ni daia ambaye ni activist wa mambo ya da'wa, lakini haya ni ugonjwa wake. Ittaqil maharima takun a'bada nnas. Nambari moja. Warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Nambari mbili. Abu Huraira anahifadhi, anachukua, na yeye ndo alitupakulia sisi huku akatuletea. Nambari mbili, ridhika na alichokugaia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa tajiri kuliko watu, tajiri wa nafsi. Wallahi alazim, tunaishi na watu matajiri wa nafsi. Tumo wengi msikitini humo insha Allah. Hana mali lakini moyo, roho yake, nafsi yake ni ghani kwa huwa aliousema Mtume Muhammad, na ndio alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Ghina alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ghina nafs, wa ghina nufusi huwa alkafaf fa in abat fa jami'u ma fi al-ardi la takfiha. An-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha. Utajiri na tuna watu matajiri wa pesa, lakini maskini roho zao ni mafukara, kwa sababu nafsi zao hazijatajirika. Ni pesa nyingi tu, ni sahibul malayin almilyar, lakini ni maskini, ni fukara wa roho na nafsi yake. Mtume anasema irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na alichokupa Allah, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Kama hujui hayo, mshairi anakuambia wandhur ila man malaka ad-dunya liyajma'uha hal raha minha bighairi alqutni walkafani, mtizame yule aliyemiliki dunia yote, aliondoka vipi duniani isipokuwa na kipande cha sanda na pamba? Ulimfalia nini ule utajiri mkubwa aliokuwa nao ambao hakuwa na utajiri wa nafsi? Suleimani al-Qanuni, Suleiman Khan, mmoja katika masalatin wa Bani Uthman, bali sultani wa 10 katika Bani Uthman, katika wasaya wake alipoondoka duniani anasema, mkinitoa nyumbani kwangu.